Sasa Bwana Tanda, mimi nimekuiteni hapa baada ya mke wako kuja kuniambia matatizo ambayo mnayoishi nayo. Nikaona ni vyema nikuite ili tuliongee, mjaribu kumaliza tofauti zenu. Maana nyie mmekuwa ni kila, yaani ndoa yenu imekuwa ni ya matukio kila kukicha. Yaani imezoeleka sasa hivi ukisikia tu kelele basi unajua ni Semeni na Tanda. Kitu ambacho si kizuri sana. Nimesikia kwamba umekuwa unampiga, unamnyanyasa, unamtimua nyumbani, analala nje, lakini pia huko huko ulikomtimua akikimbilia unamfuata huko unampiga. Vitu ambavyo kiukweli mimi vinaniumiza kiakili. Na ukiangalia umri wenu bado ni mdogo sana. Mlitakiwa muishi kwa upendo ili vijana wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa waone umuhimu wa kuingia kwenye ndoa. Na ikizingatia kutokana na sheria na imani za dini yako, mwanamke kama mmechokana au wanandoa mmechokana, basi mna hiari ya kutarakiana. Maana hata siku unafungishwa hiyo ndoa uliambiwa kabisa, ikitokea tofauti ya kuachana, achaneni kwa wema. Huu ni ubavu. Asili ya ubavu ukiukunja kwa nguvu unavunjika. Ukishauvunja unaingia hatiani, serikali haiwezi kukuacha. Unatafutia matatizo ndugu yangu.
Mwenyekiti, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sitoi talaka. Siwezi kutoa talaka. Naona umeshadadia sana hili swala. Alafu unajua kabisa mimi nina kazi nyingi za kufanya. Mashamba kule yananisubiri. Mimi ni mtu ambaye niko busy sana. Nimeitikia huu wito, nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini nashangaa kumbe wito wenyewe ni wa kusisitiza nitoe talaka. Afu naona kama una shobo sana na mke wangu. Unamtaka eh? Sio? Unamtaka. Ndio maana unasisitiza nitoe talaka ili wewe umiliki mali, sio?
Angalia, sio? Yaani Tanda unaamua kunivunjia heshima na utu wangu. Sikiza nikwambie. Kwanza koma kuninyoshea kidole. Hapa ninaongea kabisa, narudiwa kama ni hili jambo linanikwaza na linanikera. Usinichukulie tu kama ni wanakijiji tumezoeana kuishi kiundugu tu, kiujamaa. Hapa nipo chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni kiongozi wako tu. Lakini achilia mbali uongozi Tanda. Wewe ni mdogo kwangu, mimi ni kaka kwako. Fikia tu unanitusi mbele ya binti ambaye ananiheshimu, ananipa heshima zote kama kaka.
Mwenyekiti, serikali ina vitu vingi sana vya kufanya. Unajua kama kuna swala la viwanja kule, serikali inatakiwa idili, iwekeze nguvu sana kule, watu wapate haki zao. Swala la mifugo na wakulima hamjalitatua bado. Unakuja unadili na kesi ya mahusiano, kesi ya mapenzi. We ni mchungaji, sio? We ndo ulitufungisha ndoa. Wewe ndo shehe. Narudia, wewe ndo shehe. Nisikilize vizuri. Siwezi kutoa talaka. Otherwise kama wewe ndo unataka kumuoa mke wangu. Alafu wewe unajua kitakachokukuta, unajua.
Au Tanda siku hizi naona unavuta bangi.
Zile tankolea nkolea sizipati tena,
Pole sana.
Umeona tabia yake, yaani ameshindwa kukusikiliza hata wewe mwenyekiti. Inaniuma.
Kijiji changu kinaharibika kabisa. Yaani vijana wamekuwa hawaeleweki. Lakini pole sana. Nikwambie tu kwamba acha tutumie hekima. Tutumie hekima kulimaliza hili. Ikishindikana kabisa, basi tutampeleka ustawi wa jamii. Wale watadili naye atanyoka. Sawa mama?
mara fujo zimelegea, sina nguvu tena. Oh.
Nimetoka hapa nimeenda kwa Maina kaka, mpaka nipige.
Yaani wewe dogo ujue unazingua sana yani.
Yaani unazingua kinoma. Inafika wakati unanipa mimi wakati mgumu sana. Hivi kwa nini unanipa mimi wakati mgumu? Hili jambo si nimekwambia mimi? Nimekwambia achana na hili jambo. Achana na Maina. Yaani wewe unatoka unaenda kwenye nyumba ya mtu, unamfuata mwanamke wake. Huoni kama inaweza kukuletea matatizo?
Kumbuka hizo picha nkitazama,
Yaani unanipa mimi wakati mgumu sana. Lengo lako nini? Unataka wakakukate na mikono kabisa, sio?
Kaka, mimi nimevumilia lakini nimeshindwa.
barafujo zimelegea, sina nguvu tena.
Kana nikaona bwana nikamwone Maina.
Umeshindwa nini wakati mimi nimekwambia niachie hilo jambo mimi nitalimaliza? Hili jambo linahitaji akili, sio kukurupuka kama hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Si rahisi kama hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Sasa iwe mwanzo leo na mwisho leo. Usende kwa Maina. Semeni. Semeni.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima.
Mbona unalia? Shida nini?
Kaka, mimi nahitaji amani ya moyo wangu. Nilikuwa nimeenda kwa mwenyekiti na Tanda kwa ajili ya kumshtaki anipatie talaka, lakini Tanda ameishia kumtukana mwenyekiti na mimi pia, na amenitishia sana kaka maisha yangu.
Hivi una akili gani wewe? Eh? Mpaka ifike kipindi kwamba mimi sister nikutukane, sio? Mimi nimekaa na wewe mara ngapi? Yaani wewe unajisikia raha sana unapokuwa unalia lia kila wakati. Kwa hiyo unapenda kuonyesha udhaifu wako kwa watu wajinga. Tanda ni mjinga, ni mpumbavu. Lakini bado tu unaenda kumpa mbawa. Eh? Ajione yeye ndo mwanaume sana, si ndio? Unampenda sana? Mara ngapi nimekwambia achana naye alafu mimi ndo nitamfuatilia? Sikia. Wewe unaniumiza kichwa. Sengo ananiumiza kichwa. Nitaondoka tena, nitawaacha mumalize wenyewe jambo lenu.
Hapana kaka, usifanye hivyo. Mimi nilienda tu kwa ajili ya kuhitaji talaka niweze kuwa na amani kaka yangu. Usiondoke.
Kama alikuja kukuoa hapa na mimi ndio ambaye nilishika mkono, sawa sawa, atakuja kukuacha hapa. Sijui umenielewa? We muache tu. Yesi mwanaume. Yesi haijui thamani ya mwanamke. Achana naye. Usiende kuonyesha madhaifu yako tena. Usije ukamuonyesha tena machozi yako. Sitaki nizione hizo issue. Na nikija nikiziona, mimi naondoka hapa.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena.
Sawa kaka.
Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Dogo vipi? Mbona umekaa kinyonge hivyo namna hiyo?
Nakumbuka hizo zama.
Dharau tu sister. Kwani watu kijiji hiki mimi wananichukuliaje? Mimi nataka kuletewa dharau hapa. Nimefuatwa na mshikaji ananiambia mimi natoka na mchumba wake. Anasumbua kila siku mitaani ninapokutana naye. Anaambia mimi namsumbua sana mke wake. Anaambia anatoka na mke wake. Wakati huo mke wake mimi namchukulia kama dada yangu tu.
Ni nani huyo anayekusumbua?
Sio Zumba.
Sasa mdogo wangu, hebu achana naye. Vitu kama hivyo vidogo vidogo nenda serikalini. Sasa vitu kama hivyo mdogo wangu ndio vinakupa stress, umekaa unalaa, mimi nikajua ujala. Hebu tuachane na hayo kwanza. Kuna jamaa mmoja hapa kijijini anaitwa Tanda. Unamjua?
Ya, namjua.
Ananitaka.
Sasa sister, hiyo unaogopa nini? Hiyo kwangu mimi naona kama chikopa. Mimi naona kwangu bless tu. Kwa sababu yule ana mawe, yule ana mawe.
Hii ni pesa, unajisahau dada, unajisahau sister.
He?
Ehe.
Unajua, sikia nikwambie, aliniambia ana viwanja lakini mimi yule sijamwamini mwamini sana.
Kwangu mimi najua anamaanisha na naamini anamaanisha. Ila hofu yako.
Nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina. Oh.
Mamu, vipi?
Zile tankolea
Poa Maina,
Hivi Mariamu, mimi na wewe tuna ugomvi gani? Mariamu akunitenga mimi wewe kweli?
sio kwamba nashindwa kutembelea rafiki yangu, ila kila nikimfikiria mumeo namuogopa. Si unajua mumeo alivyo mkali.
Sasa wewe pale unamfuata Zumba au unanifuata mimi? Sikufichi Mariamu, sina hata amani na maisha yangu. Napitia kipindi kigumu sana. Yaani sielewi kabisa hivi unavyodhani ile ndoa Mwenyezi Mungu ameihalalisha kweli?
Pole sana rafiki yangu, sijui kama hii ndoa imehalalishwa au haijahalalishwa. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Si unaelewa pale ulivyoolewa kinguvu. Hivyo nafikiri tunaweza tukafanya nini?
Kiukweli Mariamu, nimechoka. Napitia changamoto nyingi sana na sina hata wa kunisaidia. Mama yangu mwenyewe ndo kama vile unavyomuona. Lakini sawa, acha nimwachie Mwenyezi Mungu.
Sawa, inabidi tuvumilie kwa vile ndo ushaolewa. Utafanyaje shoga yangu?
Aya basi, mimi naenda zangu hapo gengeni.
Sawa.
yani upweke, upweke.
Mwenyekiti, mimi mwenyekiti nimekuja kwako nikiwa na niseme ni malalamiko, lakini pia niseme kama kupotewa na mwanangu. Mwanangu kapotea. Lakini kupotea kwake sio kupotea labda kapotea njia, kwamba kaolewa pasina sisi kujua. Yaani hapa napokuambia mimi nilikuwa sijui chochote. Shangazi zake hawajui. Tena basi bora angeolewa na mtu wa maana. Kaenda kuolewa na mtu ambaye hajielewi. Kaolewa na muhuni. Yaani mtu ambaye hana busara yoyote. Nimeenda mimi kwake kutaka kujua ukweli. Kilichonikuta Mungu anajua. Yaani nimetimuliwa na zuna. Mapanga huku na huku, wauni. Hivi mwenyekiti, nikuulize, kuna ndoa ya kuolewa kwa 550?
Ndugu yangu Milambo, kwanza ulivyoanza sentensi zako kama umepotelewa na mtoto, kiukweli akili iko ishaanza kuvurugika. Ila jambo uliloongelea kikweli mimi nimelisikia. Nimelisikia kwamba Maina ameolewa na Zumba kwa shilingi 550, ubani sigara. Mimi nikapata picha kweli katika akili ya kawaida, huyo mzazi mwenye akili ya kukubali binti yake achukuliwe. Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli. Lakini katika chunguzi zangu, shida sio la mtoto wa kike. Shida lile tatizo lile ni la mama mzazi. Kwa sababu ukiangalia malezi anayempatia yule mtoto ni malezi ambayo hayapo katika mila kabisa na tamaduni za kijiji chetu. Lakini ukiangalia mwanamume mwenyewe aliyemuoa, subhanallah, yule kijana ni mbabe, yule kijana ni mtukutu. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti haniheshimu hata kidogo. Nimejitahidi, tunakuwa tunatoa taarifa polisi, waishamsomba hapo mara kadhaa, sio chini ya mara 6 mara 7 wanampeleka huko, lakini anarudi, yani mambo yake ni yale yale. Na kwa kuwa jambo limeshafika kwangu, mimi niseme kwamba sio kila jambo serikali bwana anaweza kulifanyia ikachukua maamuzi. Kuna mambo mengine lazima busara za wanafamilia, wanandugu, mkae, mjadiliane, mpate mwafaka. Na mimi nikushukuru tu kwamba umekuwa mpole, hata kama umetimuliwa na mapanga, pole, ndio majukumu ya mzazi hayo. Najua inauma kwa kweli. Hakuna mzazi mwenye busara anaweza kupenda hilo. Ila mimi nitawaita wazee wangu wa baraza. Nitakaa na wazee wangu wa baraza, tutajaribu kulidiscuss hili jambo kwa kina. Mimi nadhani majibu tutakayopata nitarudi kwako.
Baada ya kufa baba yake, mimi ndio kaachiwa majukumu ya kumlea yule mtoto. Sasa wakati naendelea kumlea, mama yake akaja. Kaja na kelele zake toka huko, nataka mwanangu nikamlee mwenyewe na nini. Nikaona bwana huyu ni mtoto na yule ni mama.
Nikaamua kumwachia. Sasa hapo maadili ndipo alipoanza kuharibika. Yule mtoto mpaka sasa hivi yuko hatarini. Kwa hiyo nikaona ni bora, kwa sababu wewe ni mlinzi wa huu mtaa wote na ndio mkuu wa usalama, nikufikishie hizi taarifa au kesi hii uweze kunisimamia, kwa sababu mimi siwezi. Wale mabwana wana kampani kubwa, wataniua.
Mimi niseme tu jambo la msingi kwamba jambo lako mimi nimelichukua.
Sahihi.
Nitajaribu kuita wazee wangu wa baraza.
Sawa.
Tukae tukiangalie, maana huwezi kumchukua mtoto wa mtu kama paka bwana.
Sahihi kabisa.
Sijui kama utaendelea kubakia hapa kijijini au utarudi kijijini kwako, ili kama utakuwa umeondoka, utapokuwa umepata mwafaka tukuitishe.
Kwa mujibu wa ratiba zangu mimi nitaendelea kubaki hapa kwa sababu siwezi kuondoka bila yule mtoto.
Nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu imeniponza.
Wapenda nao naona mkiongozana hivi, unaonaje kama huyu mimi ndo ningemuoa yani? Angekuwa mke wangu yani, ingekuwaje? Yani binti mzuri, mtoto mrembo, mweupe. Eh?
Nani umuoe awe mke wako? Mwanamke gani anaweza kukubali kuolewa na mtu kama wewe? Kwa nini una heshima wewe? Basi sawa, usiniheshimu mimi, basi muheshimu hata mume wangu, mtu ambaye anajua thamani ya utu wangu.
Unajisaulisha, si ndio? Yaani umesahau kwamba mimi ndio niliyekutoa usichana wako yani. Yaani mimi ndio mwanaume wako wa kwanza yani. Nimekuonyesha njia kwamba njia hii ndio sahihi. Alafu huyu boya ndo akaja na yeye akaja kufanya kwamba hiki mbele mbele na akaja kukuoa yani. Yaani bila mimi uboya asingekujua wala nini yani. Na wala asingekujua hata huo utamu wako ukoje. Mimi ndio mwanaume wako wa kwanza. Mimi ndio nimekuonyesha njia. Mimi ndio kidume, hakuna mwingine yoyote yule.
Zumba, sio kwamba kila mpole ni mjinga. Sawa, mke wangu umemtoa usichana wake, lakini sioni haja ya kumdhalilisha na kumkebei. Unajua, sio kwamba siwezi kukufanya chochote kile, ila huwa sipendagi lawama na familia yako na ya kwangu pia, kwa sababu mimi na familia yako tuliishi kama ndugu. Huku unapoelekea sasa, naweza nikavunja udugu na kuweka pembeni, alafu tukaja kuonana wabaya. Ondoke.
Ngoja nikwambie. Yaani kwenye hiki kijiji hakuna boya yoyote yule ambaye anaweza mimi akanifanya chochote kile. Na hata hiyo serikali yako yenyewe kwangu mimi inakaa yani. Yaani naona kama vile unajisaulisha yani. Hujui kama mimi ni nani hapa kijijini. Ha? Tulia Zizo. Tulia. Leo nimekusamehe. Lakini siku nyingine utailipia hii.
Zumba, mbona kinyonge sana? Na sikutegemea kuona kontaa kama unapigwa mbele yangu.
Sikia Zizo. Huu mchezo sio wakati wake kucheza hapa. Kuna sehemu yake. Kwa hiyo leo tumwache ameshinda yeye, lakini kuna wakati ataingia kwenye 18.
Big Kaka, ukweli macho yangu hayaamini kama nimekuona kwa mara nyingine. Na hii yote ni baada ya kupokea taarifa kwamba umefariki. Taarifa za msiba wako ziliniumiza sana. Mimi kama mwenyekiti, hasa kijana, na nikikumbuka kwamba ulinipigania sana mpaka mimi napata hii nafasi, kikweli niliumia. Na hata hapo niliposikia kwamba Mbwela karudi, imenipa wakati mgumu sana kuliamini hili. Nikasema hapana, bwana niende mimi mwenyewe nikajithibitishia kwa macho yangu. Kumbe upo ndugu yangu. Bwana, niseme karibu tena kijijini na kuwa na amani. Ulivyoniacha mwenyekiti ndio umenikuta. Ingawaje na changamoto sana. Toka kuondoka kwako kijijini kumeibuka kundi kubwa sana la vijana ambao wamekuwa wakinipa shida katika utawala wangu. Na sio mimi tu, mpaka wanakijiji. Na hasa ni kundi hili la huyu kijana Zumba. Zumba na huyu kijana mwingine huyu nani Tanda. Wamekuwa wananipa shida yani kiasi ambacho tumekaa vikao na vikao, lakini tunaona kama hawataki kubadilika. Na mimi kama kijana, hata kama ni mtawala, nashindwa kusema kwamba nichukue ile maamuzi ya kuchukulia sheria, kwa sababu wengine wana wazazi ambao ni wajane pale. Sasa Big Kaka, naomba tusaidiane jambo. Na jambo lenyewe kwa kuwa umefika, tulirudisha ile kundi letu la ulinzi shirikishi. Maana wewe kidogo vijana wanakuogopa na wanakutii. Hii yote itanisaidia mimi kidogo kupunguza baadhi ya majukumu yangu. Lakini mimi nahitaji umdhibiti huyu Zumba. Zumba amekuwa msumbufu, amekwenda polisi sio chini ya mara 7, anakwenda anarudi, na akirudi anakuja na jipya. Naweza amini imefikia hatua anamuoa binti wa mtu kwa shilingi 550. Hebu angalia dhara ulioje. Baba mtu amekwenda pale kwake katolewa ndani na upanga, kamtoa lalu kabisa. Sasa kwa kuwa umekuja, naomba unisaidie ndugu yangu, mimi kama kijana mwenzio, lakini kama mwenyekiti wako, nisaidie kumdhibiti huyu bwana.
Sawa mwenyekiti, kwanza pole sana pia kwamba najua ulipata mtikisiko mkubwa sana kwa kujua kwamba umepoteza nguvu kazi ya kijiji chako. Hata mimi pia najiona kabisa ni muhimu sana katika kijiji changu, kwa sababu mimi ni kijana ambaye natakiwa nipambane ili mradi kuleta maendeleo ya kijiji. Ni kweli nilikufa lakini nikafufuka.
Inawezekanaje ndugu yangu?
Kikweli mwenyekiti, sikufa, ila ni mchezo tu ambao nilicheza, na hii yote kwa sababu ya mdogo wangu Sengo. Nilifanya hivyo kwa sababu ampate mwanamke ambaye alikuwa ananipenda mimi kwa dhati. Kwa hiyo si lolote si chochote kwangu mahusiano. Kwa hiyo nikaamua kumwacha mdogo wangu ili aweze kufarijika katika maisha yake. Lakini hili jambo ambalo nimelikuta sasa hivi hapa kijijini ni jambo ambalo linaniumiza kichwa na linanihuzunisha sana. Najua sio kama serikali mnashindwa kufanya chochote kwa yule kijana, ila mimi naamini mnamlea kama mtoto wenu. Kuna wakati hakuna haja ya kutumia nguvu sana, japokuwa serikali ina nguvu na ina mkono mrefu sana. Kuna mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo kama hili jambo lipo kifamilia, mimi nitalishughulikia pia kama kaka mkubwa ambaye nimeaminika na watu wa kijijini. Na pia nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa jukumu zito sana, kwa sababu unajua mpaka serikali ikiwa inakupa jukumu la kuwa mfano kwa vijana ni jambo kubwa sana. Naheshimu sana serikali yangu. Kwa hiyo nimelipokea hili jambo na nimeipokea kazi ambayo umenipa, na kuthibitishia Zumba atakaa sawa na hili jambo litakaa sawa.
Basi sawa, ila kitu kimoja tu niombe umbane kweli kweli, lakini sije kaleta madhara hapa kijijini. Usije ukamuua wala kumzuru kwa vyovyote.
Usijali mwenyekiti, yule mtoto mdogo sana, yani wala siwezi kutumia nguvu, nitatumia tu akili yangu ya kuzaliwa.
Big Kaka. Haya bwana, hamna shida.
Karibu sana. Sisi ameondoka hapo, angefanya mpango wa chakula lakini ndio hivyo.
Kuhusu swala la kula usijali. Hii nyumba bwana ndio ilipatia mimi ushindi. Kwa Kwa hiyo hapa nyumbani hata siku nyingine.
Sawa mzee.
Haya, pamoja.
Imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea.
Hi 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 oya hi hi oya we hi hi macho yangu naota. Oya, nimetembelewa na mzimu. Oya we, nimetembelewa na gosti. Oya we, nimetembelewa na jini. Oya we, mwanangu si ulikuwa lapi wewe? Oya we. Hi hi oya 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 we hi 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 oya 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 hi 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 oya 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 big kaka oya we hi oya oya mwamba oya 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 we mtu oya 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 ni yeye, hakika ni yeye. Oya we mwanangu, si ulidanji mwanangu, si ulimbonji. Oya we si ulifariki wewe, uli rest in peace. Oya we umekujaje mwanangu? Oya we mzimu au? Oya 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 oya, mbona upeperuki? Oya sio mzimu. Oya oya, hakika ni mwenyewe. Oya we mwanangu King. Ah, King kaka. Oya we ulikuwa mfalme ujue. Oya we, oya we ulikuwa mfalme ujue. Oya we, yani ulivyokuwepo wewe, yani kitaa kilikuwa kinachangamka ujue. Oya we, mwamba ulivyopotea mwanangu, umepotea ji. Oya we, tukajua ushakufa ujue, tukajua ushadanji. Oya we, wana tulikuwa tunahuzunika ujue, kaa vimbwa yani vimasikio vimelala tu. Oya we, sema nini? Oya kama umerudi mwanangu, baridi barafu. Baridi barafu mwamba ile tulikuwa tunakukubali. Oya we bigi kaka, oya we king kaka, oya we mfalme ujue. Oya we kitaa kinachangamka ujue, ni shangwe ndelemo na vifijo. Oya we baridi barafu mwanangu.
Kuna wapumbavu alileta.
Sema kuna maboya maboya nini wanajifanya wanajua nini wanatukalisha nini wanajifanya wao nini namba na nini. Sema nini? Oya we umekuja mfalme. Oya we hamna boya yoyote atakayezingua. Oya we nipe kwanza hizo gwala kingi, nipe tena hizo gwala kingi kingi, nipe tena sterling wangu hizo gwala kingi.
Mimi sijafa, nipo hai na nimerudi nyumbani sasa hivi kuleta amani. Kwa hiyo wala usijali wala nini, tuko pamoja. Oya.
Oya we kingi.